Chache baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuzitaka halmashauri za wilaya za jiji la Dar es Salaam kuhakikisha kwamba zinaboresha masoko ya vyakula na nafaka ili wafanyabiashara wanaouza bidhaa na vyakula kuwa katika maeneo rasmi, Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni imeanza kukagua masoko ya wilaya hiyo ili kuanza kutekeleza agizo hilo la mkuu wake wa mkoa.
Baadhi ya masoko ambayo kwa muda mrefu yamekuwa yakilalamikiwa kwa kutokuwapo kwa mpangilio mzuri na kuonekana ni machafu muda wote ni pamoja na soko la nafaka na matunda la Tandale, soko la Kawe, Mwananyamala, Sinza pamoja na Msasani, ambayo wafanyabiashara wamewatupia lawama manispaa kwa kushindwa kuyaboresha katika mfumo wa kisasa. Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wafanyabiashara katika masoko hayo wamesema licha ya juhudi zao za kutaka kuyaboresha kwa kujenga mabanda ya kisasa kupitia fedha zao, lakini wamekuwa wakikwamishwa na urasimu wa manispaa, hali inayochangia huduma muhimu kuwa mbaya, ikiwemo huduma za upatikanaji wa maji, vyoo, maeneo ya kuchinjia kuku na hata mabanda ya biashara.
Tuliwaomba waturuhusu tuweze kujenga sisi wenyewe ili tupate machinjio yaliyo safi ili walaji wapate kuwa chakula kilicho safi. Lakini kutokana na urasimu ambao sisi hatuelewi, manispaa iligoma.
Sisi tunataka kujua masoko sio la kwetu tu, lakini masoko ya wilaya yako ya Kinondoni yote yapo katika hali chini sana ya kimiundombinu. Je, ukiwa kama mkuu wa wilaya wewe utatuwezeshaje au kuna mikakati gani ya kuhakikisha masoko yetu yanakuwa katika hali nzuri, yanainuka kulingana na wilaya nyingine?
Na kero kubwa ya pale kile choo chetu cha manispaa, makalo yake yako chini ya wafanyabiashara ambao wale wa Vizimba. Mvua inaponyesha maji yanajaa pale, kwa hiyo inakuwa kidogo karaha kwa upande wa ufanyaji biashara eneo lile.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni ambaye alifanya ukaguzi wa masoko hayo amesema kutokana na hali iliyopo hakuna budi masoko hayo kuwa katika mfumo rasmi ili yawe katika mazingira masafi ya kuwavutia wananchi wa kada zote, huku akisisitiza kuwa biashara katika kando za barabara na maeneo sio rasmi hazitokuwepo tena baada ya mpango huo kukamilika.
Kawe oye! Kwa lugha nyepesi, nikiangalia machinjio niliyoyaona hapa ya kuku, nikaangalia na machinjio niliyoyaona ya kuku kwenye soko la Shekilango, hapa kwa upande wa Kawe panapaswa kufungwa, lakini nikifunga nakuwa nimewaadhibu nyie.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.